Huko kwenye CA au continuous assessment ndiko ambako kunafanyika testi, na kwa utaratibu wetu sisi huwa zinakuwa testi mbili, tuna test 1 na test 2. Kwa kila moduli utakayokuwa unasoma utafanya test 1 na test 2. Lakini pia kwa kila moduli utakayokuwa unasoma utafanya assignment. Sasa kwa wale wa Delma na wale wa DSQA inawezekana kukawa na tofauti ya namna ya kuzi administer. Itategemea na mtaala wa programu husika anasemaje kwenye eneo la assignment. Kwa walimu watatoa assignment, mfano kwa watu wa Delma tunategemea watakuwa na individual assignment, alafu watakuwa na hiyo test 1 na test 2 na watakuwa na group assignment. Lakini ukienda kwa wale wa DSQA unaweza usiione individual assignment, ukaona group assignment, test 1, test 2. Mpaka tunapofika mwisho wa semester tunategemea mtu awe amekusanya marks zisizozidi 50.
Swali langu ni kwamba maktaba yetu ina uwezo wa kuaccommodate idadi ya watu wangapi? Kwa sababu unaweza kukuta tukaingia first year na second year labda watu wote 300. Je, tunaweza tukaingia kwa wakati mmoja au la?
Kwa mara moja maktaba yetu ina uwezo wa kuakomodeti wasomaji 150.